Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi majina yangu ni Apostle Daniel GM. Nashukuru Mungu kwa kunibariki na jamii. Ningependa kuleta neno katika siku ya leo, wewe popote ambapo unalipata, naamini ya kwamba utaenda kubarikiwa na utaenda kuona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo tuombe tunapoleta neno. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, na kutukuza mfalme wa rehema, kwa sababu ya neno hili Bwana, tunapoenda kushiriki jioni ya leo Bwana na mchana wa leo Baba, naomba Bwana ukabariki mtu, ukamguse Bwana kila mmoja Bwana mahali popote aliko, katika jina la Yesu Bwana, nitumie kama chombo Bwana, watu wako wakabarikiwe na kuinuliwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina mahali uliko. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu the power of divorce, the altar of divorce, ili ukaweze kufahamu kwa njia gani ambapo divorce iko na nguvu aina gani, ama katika madhabahu ya divorce yako na nguvu aina gani. The power of altar of divorce. From the book of Genesis chapter number 2. Hapo ndipo mwanzo Mungu aliumba mwanadamu. Katika mstari wake ni wa 18 inasema hivi, Genesis chapter number 2 and verse 18 19 inasema hivi: basi Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyo mwanaume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Basi kutoka katika udongo Mwenyezi Mungu akampa kila mnyama wa baharini na kila ndege angani, halafu akamleta huyo mwanamume aone atawapa majina gani, na majina hayo aliyowapa viumbe hao yakawa ndiyo majina yao. Basi huyo mwanaume akawapa majina wanyama wote wa kufunga, wanyama hao porini, hata ndege wote wa angani, lakini hakupatikana msaidizi yeyote kumfaa. Basi Mwenyezi Mungu akamleta huyo mwanaume, akamletea huyo mwanaume usingizi mzito, na alipokuwa usingizi akamtoa upavu wake moja na kupafunika mahali pale kwa nyama. Na huo upavu Mwenyezi Mungu aliutoa kwa yule mwanamume akaufanya kuwa mwanamke, akamletea kwa huyo mwanaume. Ndipo huyo mwanaume akasema, naam, huyo ni mfupa kutoka mifupani yangu na nyama kutoka nyama yangu. Huyo ataitwa mwanamke kwa sababu ametoka katika mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sorry. Bwana asifiwe sana. So maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu akaumba ulimwengu, na alipoumba ulimwengu akawa kwamba ameumba mwanamume akiwa peke yake. Na maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu alipomuumba mwanamume akaona sio vyema ili aishi peke yake. Na maandiko yanasema ya kwamba basi Mungu akampatia mwanaume mamlaka ya kupeana majina ya viumbe vyote Mungu alivyoumba. Lakini akasema ya kwamba, maandiko yanasema ya kwamba in Genesis chapter number 2 kuanzia mstari wa 18, maandiko yanasema ya kwamba naye akamwambia ya kwamba akaonelea sio vyema amwache mume awe peke yake, akamletea msaidizi. Maandiko yanasema ya kwamba naye kwa sababu ya kwamba aliona si vyema awe peke yake, akamletea usingizi mzito. Na alipomletea usingizi mzito, maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu yule mwanaume alipolala akamtoa upavu wake. Na alipomtoa upavu wake akamleta, akafunika ile nyama na ile mfupa mahali aliyomtoa akafunika na nyama. Maandiko yanasema ya kwamba naye yule mume akamtengenezea mke msaidizi wake. Na yule mwanaume alipoamka Akaangalia akasema ya kwamba huyu nyama hii imetoka katika nyama yangu na mfupa huu umetoka katika mfupa wangu, basi huyu hataitwa mume bali ataitwa mwanamke. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba Mungu alipoanza kuumba dunia aliweza kuumba mume mmoja na mke mmoja. I'm talking the power of divorce, the power of out of divorce. Wakati Mungu alipomuumba, Mungu akaumba mwanaume, akaona si vyema mletee mke. Alipomletea mke, akumletea wake wawili, akumletea wake watatu, akumletea wake wanne, alimletea mke mmoja ili awe msaidizi. Hello somebody. So alipomletea awe msaidizi, Abraham mwenyewe akasema ya kwamba huyu ni mke wangu, ataitwa tena mwanaume, huyu ni mke, maana ametoka katika nyama zangu. So madhabahu ya divorce yanafanya hivi mpendwa, yako na nguvu. Any altar have the voice. Madhabahu yote yako na sauti. So madhabahu ya divorce yanakucha number one. Yanapokucha ndani ya mtu yanaweza kuwa yanakaa kama si madhabahu, lakini inakuanga ni madhabahu. Iwapo ulikuwa na mchumba mkaachana na yeye, ulipompatana naye ukaachana na yeye, ulipatana naye kimwili, kisha mkarudi mkaachana, hapo ndipo chain ya madhabahu ya divorce ilianzia. Maana Mungu anajua mke wa kwanza. So wakati ambapo mlipoachana na yule wa kwanza, labda ni girlfriend wa kwanza ama ni boyfriend. Watu wengi wa Nairobi wanasema hivyo, boyfriend na girlfriend. Sasa wakati ambapo mlipoachana, hapo ndipo madhabahu ya divorce yalipoanzia. Licha kwamba uliingia mahali kwingine ukaoa mke mwingine ama ukaolewa na mume mwingine, uko na spirit of divorce, the power of divorce ndani yako. Kuna madhabahu yananena ndani yako. So madhabahu haya yaponena ndani yako, na kama itakuwa kwamba umeoa mke mwingine ama umeolewa na mume mwingine, iwapo hiyo madhabahu haujaweza kuyafunja, kile kinafanya labda inaweza leta kukosa mtoto. Inapokosa mtoto, basi inabidi kwamba ile ndoa bado mtaifunja, kwa sababu ya kwamba watu wengi huwa bila mtoto hiyo ndoa hutaikaa. So itabidi akutoe kwa ndoa, naenda atafute tena mke mwingine alete, ama atafute mume mwingine, kwa sababu kwamba mume labda atakuwa na mambo mengine ambayo hayapendezi, labda achukue mpango wa kando, so itabidi mwachane. So katika the power of madhabahu ya divorce inaleta kwamba labda utaza ili njia ya divorce ipatikane, ama inaweza leta magonjwa, ipige mmoja kwa magonjwa, ama imalize nguvu zote za kiume ama za kike. Inapomaliza yale madhabahu yanapata nguvu ya kutoka. Sasa inaanza kuzungumza, huyu mama ni divorce, huyu mama si ni tasa, huyu mama si ni nini, huyu mama si nini. So inaanza kumzungumzia mwenzako. Inapomzungumzia mwenzako, inabidi pale tena mtaachana. So divorce inaanzianga mwanzo pale mlipoachana na yule wa kwanza. Licha kwamba utaolewa kwa ndoa nyingine ama utaoa kwa ndoa nyingine, basi inamaanisha ya kwamba uko na divorce. So hata kama itachukua miaka, finally ile divorce itainuka. Maana madhabahu huwa inakaa kwa muda, inatafuta mahali itashikilia. Labda inaweza leta kwamba pesa zikosekane zote. Unakuta kwamba kazi itakosekana, mume labda ukose kazi ama mke ukose kazi. So mnapokosa, huyu mwingine ataleta, itaingia roho ya chuki ndani yake. So divorce huwa inaleta chuki, inaweka ndani ya mwingine, anachukia mwingine. Baada ya kuchukia mwingine inamtoa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. So iwapo kama uko na hiyo roho ya divorce ama roho ya talaka, hayo madhabahu usipoyaweza kuyafunja yatakusumbua. Utakuwa unaingia ndoa hii unatoka, unaingia ndoa hii unatoka, unaingia ndoa hii unatoka. Shida si kwamba mke yule ni mbaya, shida kwamba si yule mume ndio mbaya, shida ni roho, ni madhabahu yaliyo ndani yako ya divorce. Kuna watu wengine unakuta kwamba hiyo divorce inawasumbua hata katika jamii hiyo. So unakuta kwamba usipofunja hiyo madhabahu ya divorce, yule kijana ambao naye sasa kama wewe ni mwanaume, madhabahu yako ndio atairithi. So ataenda pia kukua katika hali ya divorce.
Atakuwa anapata mtu anakaa na yeye kidogo, anatupa yeye, anasaa na yeye, anatupa yeye. Kwa sababu ya nini? Mali ya madhabahu ya divorce iko ndani yako wewe. Basa watu kijana wako atairithi. Na kama wewe ni mama ambayo ulikuwa na ndoa ukaiacha, ama ulikuwa na mchumba wako mkaachana na yeye, ulichenga madhabahu ya divorce. So msichana wako pia atakuwa anaingia kwa ndoa kwa muda anatoka, labda apate mtoto mmoja atoke, ama wawili atoke, ama apate wanne atoke. Yaani ile divorce haijui miaka, unaweza kaa hata miaka 20 lakini kuna divorce. Bwana Yesu asifiwe sana. So mpaka uvunje yale madhabahu ya divorce ambayo yananena ndani yako. Kuna watu ambao wanachumbiwa kwa muda wanaachwa, waliinua madhabahu ya divorce. So yale madhabahu ya divorce yasipoyafunja, basi unakuta kwamba tena hiyo ndoa utakayoingia bado utatoka. Kwa sababu ya nini? Kuna madhabahu ya divorce yanazungumza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So mpendo mtazamaji, wewe unanipata mahali popote uliko, ni vyema uangalie kwanza madhabahu gani yanazungumza ndani yangu. Kwa nini mimi napata huyu mwanaume kesho ameniacha? Kwani mimi sijui ni kuvaa, sijui kuvaa, ni sura sina? Kuna watu ambao unakuta wako na sura, ni warembo sana, watu ni handsome sana, lakini hawana ndoa. Shida iko wapi? Ni kwa sababu ya kwamba divorce iko ndani yao. So yale madhabahu ya divorce yanapokuwa ndani ya mtu, inamzungumzia mke akikucha inafukuza yeye, kwa sababu ni kitu ambacho ni madhabahu inazungumza. Mume akikucha inafukuza yeye, kwa sababu ya kwamba ni madhabahu ambayo inanena. Na wakati mwingi unakuta kwamba huyu mtu ambaye ako na madhabahu ya divorce anaonanga kitu tunaita spiritual wife na spiritual husband. Hawa ndio unakuta kwamba huyu mtu anaoa, anaolewa na chini ama anaoa chini. Unakuta kwamba labda anaishi na mbwa ndio mume wake, mwingine anaishi na mnyama, mwingine unakuta kwamba anaona mume aliachana na yeye, mwingine anaona mke aliachana na yeye, bado wakiwa wanafanya mapenzi na yeye, kwa sababu ya kwamba yale madhabahu yanazungumza ya divorce. Kwa hivyo kama uko kwa ndoa na unakuta kwamba unaota spiritual wife, unaota ukiwa na spiritual husband, finally divorce ndiyo itaingia, kwa sababu tayari isaingia, inaongojea sasa physically, spiritually isafanyika. Hello somebody. Kwa hivyo ni vyema uangalie mpendwa, uvunje madhabahu, vunja madhabahu ya divorce. Labda mama yake hakuolewa na alipoolewa akatoka kwa hiyo ndoa ndiye akawapata nyinyi, mahali aliwapata alifukuzwa. So ako na madhabahu ya divorce ndani yake. Na wewe pia kama utashughulika na hiyo madhabahu, utakuta kwamba utaingia kwa ndoa na hiyo ndoa utakaa kwa muda mfupi, bado utatoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni kijana, mama yako alifukuzwa akawaacha, mkaenda mkalelewa labda kwa town, baba yako alibaki kule. Sasa kwa muda hata pia ukioa, maana yale madhabahu ya baba yako yako ndani yako yatakutoa ubaki hauna mke. Kama baba yako alifukuza mama yako, utabaki bila mke pia ukioa. Na ukioa bado utafukuza huyo, na bado mwingine tena ukileta mwingine utasema huyu mke ndio kisirani, bado na yule mwingine ataenda the same same. Why? There is a power of our divorce talking against in your life. Bwana Yesu sana. So lazima mpendo angalie, kwa nini mimi napata mchumba ananiacha? Kwa nini nikipanga nataka kufanya harusi tunaachana? Kwa nini nikitaka kuoa tunaachana? Kwa nini mimi nikipata mtoto mume wangu ananiacha, mke wangu ananiacha? Kuna kitu ambacho kinaitwa madhabahu ya divorce ndani yako, roho ya taraka. Hayo madhabahu ya taraka ndio yanakusumbua. Si kwamba kila wanaume wote ni wabaya, si kwamba kila wanawake wote ni wabaya, but kuna madhabahu ndani yako ambayo yanazungumza. Labda yalianza na nyanya yako, Bwana asifiwe sana, ama yalianza na mama yako, ama yalianza na babu yako ama baba yako. So wewe mtoto ambao umesaliwa, usipoyafunja yatakusumbua, na kama utayafunja bado yale watoto wako ambao utakayozaa bado watasumbuliwa na hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vyema tukaweze kujua mpendwa, ya kwamba madhabahu ya divorce yanafanya kazi, na ni vyema tuyafunja haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhughulikia hiyo madhabahu, kama unanipata siku ya leo, Unaweza ukachukua namba yangu ya simu unipigie nikaweze kukusaidia, nikwambie jinsi gani hiyo madhabahu utakayefanya ili ukaondoke chini ya hiyo madhabahu, ufunje hiyo madhabahu. Maana madhabahu usipoyafunja yataishi yakiendelea kukaa na yatakomaa. Na maandiko yanasema ya kwamba madhabahu inaenda mpaka kizazi cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Iwapo uko pale unaona kwamba ndoa yako iendelee vizuri, kila wakati ni kisirani, unakuta kwamba ulipooa kazi ikaisha, ulipoolewa kazi ikaisha, inamaanisha ya kwamba kuna madhabahu ya divorce yananena, ndio maana ilipoteza kazi. Ulipooa tu hivi kazi ikaisha, ulipoolewa tu hivi kazi ikaisha. Kuna madhabahu ya divorce inawasumbua pale kwa nyumba, muelewani, unakuta kwamba mnaishi mkisumbuana, mnaishi kwa sababu ya watoto, mnavumiliana, mpendo. Kuna madhabahu ya divorce. Chukua simu yangu, nipigie simu, niombe na wewe nikaweze kusaidia jinsi gani process ya kuvunja madhabahu. Na unapovunja hiyo madhabahu, ndoa yako itakuwa huru, maisha yako itakuwa huru. Kama mume wako alitoka akaenda, Bwana atamrejesha. Kama mke wako alitoka akaenda, Bwana atamrejesha, kwa sababu ya kwamba umefunja madhabahu ambayo yanamsumbua. Namba yangu ya simu ni 0717 358579. Piga hiyo namba ya simu tukaweze kupatana na wewe, uje kanisani tuombe na wewe, tukaweze kusaidia jinsi ya kuvunja madhabahu, na Bwana wa mbinguni atakuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, mfalme wa falme, ninakutukuza kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Nabarikisha mfalme wa falme kila mmoja anayenipata Jehova Jireh. Baba, ninaomba baraka zako na ushindi wako mfalme wa mbinguni. Baba, ukawabariki wanaonisikia siku ya leo mfalme. Ninakataa kila madhabahu ndani yao ya divorce mfalme. Jehova, unayeenda kunipata siku ya leo. Baba, aliye katika hali ya madhabahu ya divorce, Baba, naomba ukamfungue na ukamnenee Jehova Jireh. Baba Jehova, mwana wa Mungu, yeyote atakayepiga simu hii Jehova Jireh. Baba, ninaomba Bwana wa majeshi, kila madhabahu yako ndani yake yakafunjike katika jina la Yesu Kristo, yakafunjike in the name of Jesus Christ. Baba, ninakushukuru na kuinua mfalme kwa kila mmoja atakayeenda kunipata. Yeyote Bwana anaenda kusupport huduma au Jehova Jireh. Naomba baraka zako na ushindi wako Jehova Jireh kwa damu ya Yesu Kristo. Naombea walio nje ya Kenya, walio nje ya Kenya mfalme, walio Kenya mfalme, popote wanaonipata mfalme, naomba baraka na ushindi wako juu yao kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini, amen. Unaweza kunisaidia kushare hiyo clip kwa rafiki zako pia wakabarikiwe. Unaweza kusubscribe katika Facebook yangu, katika YouTube pia subscribe, share with your friend and God will bless you. And also you can like, you can comment. May the Lord bless you as you share, as you comment, as you also subscribe in my ministry and as you support my ministry. May the Lord bless you in Jesus' name. Amen, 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 amen.